Ipasavyo vikiendelea kushuhudiwa humu nchini, watafiti wameibua hofu kuwa hali hii inalemaza juhudi za kutibu magonjwa ya kawaida na hivyo basi kuweka sekta ya afya taabani. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Ripoti kutoka taasisi ya utafiti wa kimatibabu KEMRI imefichua kuwa Wakenya 7 kati ya kila Wakenya 10 wanaougua homa wanatumia dawa kiholela bila kufuata utaratibu ufaao. Hali hii imesababisha dawa hizo kukosa nguvu za kutibu magonjwa hata yale ya kawaida, na sasa taifa la Kenya limeorodheshwa kama taifa la 28 ulimwenguni kwa vifo vinavyosababishwa na dawa kukosa kufanya kazi, yaani antimicrobial resistance. Mwaka 2019 pekee Kenya ilipoteza watu 37,000 kutokana na hali hii.
From 2019, it was estimated that close to 1.3 million deaths were directly attributable to the drug infections globally.
Katika juhudi za kudhibiti hali hii, watafiti kutoka taasisi ya KEMRI wametoa wito kwa Wakenya, hususan wazazi, wahakikishe kuwa wanao wanapokea chanjo za watoto kama ilivyoratibiwa ili kukomesha matumizi ya dawa bila maelekezo ya daktari.
So to speak to the scope of it, when we've had outbreaks, we've had up to maybe 60 children getting infections with what I said are called gram-negative infections. So a bit technical, but it is a serious infection, usually acquired in hospital, and you can have mortalities of up to 85%. And why is this so serious? It's because, like I said, antibiotics are limited, and they're more limited for that pediatric population where some molecules are not very safe to use in children.
Baadhi ya magonjwa yaliyo sugu na yanayoleta changamoto kutibiwa na dawa ni kama kifua kikuu, nimonia, mafua, malaria na virusi vya rotavirus. Yamkini magonjwa haya yana chanjo ambazo watafiti wanasema ni njia thabiti ya kusuluhisha hali hii. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.